Jana tulizungumzia kuhusiana na kile ambacho kimejiri katika baraza la madiwani halmashauri ya jiji la Arusha, na tukashuhudia namna ambavyo madiwani kwa pamoja walijitolea
Arusha huko. Kutuma ombi.
kutuma ombi kutaka mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda nyakati zitakapofika achukue fomu ya ubunge,
Na hakujibu.
na hakujibu, na sidhani ama atajibu kwa sababu bado hata muda wenyewe bado na wala pengine.
Hakusema ndio ama hapana.
Sasa wakati madiwani wamezungumza vile na wakidai ya kwamba mbunge wale naye kama hamuelewelewi hivi, kama hamuelewelewi asawa wanamuelewa Makonda ndo ambaye achukue fomu ya ubunge.
Ndio. Na wamezungumza mengi kweli kweli wakidai kwamba hashauriki.
Wamezungumza mengi, hashauriki mbunge, mbunge hana nini, mambo kibao wamezungumza madiwani hapo siku jana tulijadili. Sasa leo pale ambapo jana tuliishia katika nyundo, leo tunaendelea pale. Mbunge ambaye alikuwa akisemwa naye leo katoa neno,
Ndio. Kajibu.
kajibu mapigo.
Kumechangamka kweli kweli.
Mbunge kachangamka kweli kweli. Mbunge naye akaona ngoja nisibaki nyuma
Na ilikuwa ni busara kuweza kujibu kwa sababu tuhuma ambazo amezisema viongozi wa chini yake zinamshutumu yeye moja kwa moja.
za waziwazi.
Kwa maana ndo kama hivyo hatekelezi ambayo yanatakiwa, lakini hashauriki. Kwa hiyo pia wananchi pia wako na shauku ya kusikia mbunge mwenyewe amejibu nini.
Amesema nini? Na nakumbuka jana mbunge tulimtafuta pia kwa njia ya simu muda ule ule, lakini hakupokea.
Ndio. Simu ilikuwa ya moto.
Sasa kumbe alikuwa na time yake mwenyewe ya kuweza kujibia hasa kuhusiana na kile ambacho kilizungumzwa na madiwani hapo jana. Hasa tukamsikilize kile ambacho amekizungumza mbunge wa jimbo la Arusha mjini Mrisho Gambo. Mrisho Gambo yeye anasema kuna namna ambavyo ilisetiwa kwa wale madiwani ili waseme kwamba mtu fulani anataka ubunge.
Yaani ni kama wametumwa.
Ndivyo anavyodai yeye. Tukamsikie mwenyewe akizungumza zaidi.
Kama kuna kiongozi yoyote au mtu yoyote ambaye anatamani nafasi ya ubunge, hakuna mtu anayekatazwa. Cha msingi tu asubiri wakati ufike, utaratibu utatangazwa, alafu aje uwanjani aone kama ngoma ya kitoto inakesha. Na sisi wengine kwa sababu tuna uzoefu na masuala ya siasa, wala hatuna wasiwasi wowote. Na ukiona mtu anaanza kutafuta madiwani, anawaambia eti anawatengeneza wamuombe kwamba agombee, kwa sababu madiwani wa nafasi yao wanaweza kumchagua tu mwenyekiti wa halmashauri au akamchagua meya, ila mbunge anachaguliwa na wajumbe pamoja na wananchi wa jimbo la Arusha.
Huyo ni mbunge wa jimbo la Arusha mjini, kile ambacho amekizungumza.
Watu wametumwa.
Watu wametumwa. Sasa tujikumbushe kidogo kile ambacho jana madiwani walikizungumza. Tujikumbushe kidogo kile ambacho madiwani walikizungumza kulinganisha na hiki ambacho amezungumza mbunge.
Mfalme yeyote ni yule mtu anatoka kwenye jamii ambayo ndogo sana, na hakunaga mfalme ambaye hakunaga mtu anakuwa mfalme, yani kama rika akina mzee pale mheshimiwa, afu unasema huyu tunampa ufalme. Mfalme anaandaliwa, na sisi tunasikia, tunakaa na watu, watu wanasema zidi yako mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa namna unavyogusa watu. Sisi tunakaa na wananchi na wananchi wanazungumza mengi zidi yako. Kweli kabisa. Mbunge kweli. Watu walisema na sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Ikikupendeza, muda ukifika, chukua fomu. Muda ukifika, chukua fomu, tuko nyuma yako na tunasema sisi ni miongoni mwa wale watu ambao tumepangiwa watu, lakini mimi siogopi. Nishakuwa mwenezi wa wilaya, ni Mungu kaniweka, nimekuwa diwani, ni Mungu kaniweka. Na Mungu huyo atanirudisha hapa. Na Mungu akinirudisha, napenda nikae pale au nikae hapa. Na umekaa hapa kama mheshimiwa mbunge. Chukua hayo maneno, kaendelee kutafakari, wewe ni muombaji.
Kwa ni mambo hayo, na kwenda kumtafuta mchambuzi hapa wa masuala ya kiutawala na kisiasa. Venancy, habari za wakati huu? Salama?
Salama kabisa, habari za majukumu?
Salama, wanakwema?
Kwema kabisa.
Unasikika live moja kwa moja hapa na ambalo tunalijadili hapa ni kuhusiana na kile ambacho tumekishuhudia kule Arusha jana, lakini na hii leo pia tumeshuhudia namna ambavyo mkuu wa mbunge wa jimbo hilo naye akitoka na kuweza kujibia hasa kile ambacho kimejiri jana. Pengine katika masuala ya kiutawala, kwa jicho lako la kiuchambuzi, hii unatizama kwa namna gani, ili hali ya wakati Bado michakato hasa rasmi ya wakati huo bado haijafika. Karibu.
Kwanza kabisa tujue kwamba tumekaribia kabisa na muda wa uchaguzi mkuu, ambapo kwa sasa hivi joto la uchaguzi limeanza kupanda juu kwa baadhi ya watu ambao wanataka kugombea kwenye maeneo mbalimbali na wale ambao wako majimboni ambao wanamaliza muda wa miaka 5. Sasa tutambue kwanza sheria ya nchi hii haisemi au haimpi mtu madaraka ya kudumu katika jimbo au sehemu ambapo mtu anaongoza. Kwa hiyo ni haki kwa mtu yoyote kutoa challenge au kuonyesha upinzani kwa mbunge ambaye yuko madarakani, kulingana na je, alitekeleza ambao aliahidi au je, anakubalika na wananchi wa jimbo hilo. Kwa hiyo demokrasia na kama katiba yetu inavyosema inamruhusu mtu yoyote kuweza kuonyesha nia katika jimbo lolote, haikatazi na hamna mtu ambaye ni mmiliki wa jimbo husika. Na hata tukifahamu na tulivyosikia katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi alieleza kwamba vuguvugu hili limeanza, lakini cha msingi watu wafuate utaratibu.
Ndio.
Ndio, watu wafuate utaratibu. Na kinachoendelea Arusha, Bwana Paul Makonda ambaye ni mkuu wa mkoa wa Arusha ameonyesha, madiwani wameonyesha kumuunga mkono. Hii inatokana na kwamba unapokuwa kiongozi upo sehemu husika, unaweza ukawa na majukumu mengine, lakini makundi ya watu wa eneo husika wakakuunga mkono. Tunafahamu baadhi ya viongozi miaka ya nyuma waliungwa mkono na makundi mbalimbali. Kuna wale walioungwa mkono na bodaboda, kuna ambao waliungwa mkono na wanawake, na wanaonyesha kwamba wanamkubali kiongozi huyo husika na wanakubali ushawishi wake. Hiyo sio kitu kibaya, ila cha msingi watu wote wenye nia za kugombea wafuate utaratibu ili kufuata ile miongozo na kanuni za vyama vya siasa na kanuni za uchaguzi, ili kusiwe na vurugu na kuwe kuna utulivu, maana bado muda haujafika wa kuweza kugombea.
Na nafasi alionayo Paul Makonda ni kubwa kuliko hata hiyo nafasi ya ubunge bila shaka, sababu ile ni ya mkoa mzima kiujumla. Lakini kile ambacho tunashuhudia kwa sasa na hata nyakati bado hazijafika, tunatizama kwa namna gani Arusha kwa nyakati hizi kuelekea wakati wa mchakato mzima wa masuala ya uchaguzi karibia?
Kimajukumu na kikanuni, yeye ni mwakilishi wa rais katika eneo la mkoa. Utendaji wake pengine umevutia kundi hilo la madiwani mpaka kutaka aweze kuchukua nafasi ya kutangaza nia na kugombea. Angekuwa ametamka yeye mwenyewe, hiyo ingeleta changamoto kubwa. Lakini kuungwa mkono na makundi ya kijamii, hayo ni mawazo na pia ni tathmini ya utendaji kazi wake katika eneo husika. Unaweza ukawa kiongozi labda mwenyekiti wa serikali za mtaa, lakini wananchi wakaona utendaji kazi wako umetukuka na ni mzuri, wakaandamana au wakaja nyumbani kwako wakikuomba uwawakilishe katika ngazi kubwa zaidi, au pengine wananchi wameona katika eneo la ubunge litafaa sana kwa uwakilishi wa Bwana Paul Makonda ambaye ni mkuu wa mkoa. Ndiyo ni mwakilishi wa rais katika eneo la kimkoa, lakini wananchi pia wanakuwa na mitazamo tofauti kulingana na makundi mbalimbali. Kwa hiyo haya makundi yanavyoonyesha kuunga mkono baadhi ya watu na kuwataka wagombee ni jambo la kawaida, na tumeona hata kwa viongozi wengi kwa miaka ya nyuma iliyopita. Hata mfano kipindi wa Mheshimiwa Lowassa wakati anatangaza nia ya kugombea urais, tuliona makundi mbalimbali ya ndani na nje ya Chama cha Mapinduzi yalimuunga mkono, wengine walikuwa wanadeki hadi barabara. Kwa hiyo hayo ni mapenzi na tathmini za wananchi juu ya kiongozi. Kwenye siasa kuna kitu kinaitwa political maneuver. Wanasema mchezo wa ndani wa kisiasa ambayo wanasiasa wengi wanapenda kufanya wakiwa na malengo fulani fulani, na katika siasa sio kitu kibaya Kwa mtu ambaye anataka kuingia katika jimbo fulani au sehemu fulani kuanza kutengeneza mazingira ya kisiasa, cha msingi tu avunji taratibu za sehemu husika na kanuni ambazo zimewekwa. Cha msingi hapo cha kuangalia mbunge ambaye yuko madarakani ni kuangalia tathmini ambayo amefanya. Je, yale majukumu yake aliweza kuyatekeleza vizuri? Kwa sababu kwa mfano wewe hapo ni mbunge na umetekeleza majukumu yako vizuri, na umetimizia wananchi yale ambayo umeahidi, sioni kama unaweza ukawa na shaka.
Ndio.
Ya, sioni kama mbunge husika anaweza kuwa na shaka. Kwa hiyo katika hizi nyakati za kisiasa, katika hili joto la kisiasa, kuna umuhimu sana wa wabunge ambao wanamaliza muda wao kufanya tathmini na kuonyesha kwa kufanya mikutano ya wazi kuonyesha wananchi vile vitu ambavyo waliahidi, kuonyesha watatekeleza nini, na wale ambao vitu ambavyo wametekeleza, na wale ambao wana nia kugombea wanapaswa kufuata utaratibu ambao umewekwa na Tume ya Uchaguzi na kufuata utaratibu ndani ya vyama vyao, miongozo, ili kuepusha misigano ambayo inatokea kama hiyo, kwa sababu muda haujafika na wananchi wanataka huduma na wanataka watimiziwe yale ambao waliahidiwa. Kwa hiyo huu si muda wa malumbano na mikutano ya kisiasa, ni muda wa wale ambao wako kwenye majukumu yao kumaliza majukumu yao, kuhakikisha wanatekeleza zile ilani za vyama vyao na vile ambavyo wameahidi, na wale ambao wanategemea kugombea, hata kama wanafanya political maneuver, basi wajitengenezee mazingira mazuri bila kuvunja kanuni na taratibu zilizowekwa.
Asante. Ni mchambuzi huyo wa masuala ya kiutawala na kisiasa nchini Tanzania, Venancy Mulokozi, akiwa ameeleza kwa mtazamo wake kwa namna hiyo, hasa kuhusiana na kile ambacho tumekijadili hapa katika.